Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mashambulizi ya vikosi vya Urusi nchini Ukraine yameendelea kote nchini humo wiki 3 sasa tangu kuanza, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameelezea mazungumzo ya amani na Urusi yameanza kuonekana kama yenye ukweli na uhalisia zaidi na kuonya kwamba muda zaidi unahitajika kufikia mafanikio. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kuna matumaini ya kufikia maelewano, lakini aliviambia vyombo vya habari vya Urusi kwamba Ukraine lazima iondolewe kijeshi. Wapatanishi kutoka pande hizo mbili wanatarajiwa kufanya mazungumzo zaidi mtandaoni. Ann Ngugi na maelezo kamili.
Ving'ora vya onyo la kurushwa kwa makombora vililia katika miji kadhaa Ukraine, licha ya pande zote mbili kuzungumza juu ya uwezekano wa maelewano. Katika mji mkuu wa Kiev, wasimamizi wa huduma za dharura wanasema Urusi imeshambulia kwa makombora jengo la makazi la orofa 12. Wakazi wengi wanajificha katika makazi ya chini kabisa wakati wa amri ya kutotoka nje ya saa 35 ambayo bado inatumika hadi sasa. Maafisa wa Ukraine wanasema vikosi vya Urusi kwa mara ya kwanza vimelenga miundombinu ya kiraia katika mji wa kusini mashariki wa Zaporizhzhia, kwa makombora yakiripotiwa kugonga kituo cha gari moshi na mbuga ya umma. Maelfu ya watu waliokimbia bandari iliyozingirwa ya Mariupol siku moja iliyopita walielekea Zaporizhzhia, ambayo pia ni eneo kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya. Mashambulio ya anga pia yalisikika usiku kucha huko Ivano-Frankivsk magharibi, Dnipro mashariki na kusini, bandari ya Odessa pia. Hayo yanajiri wakati wanajeshi wa Urusi wanawashikilia watu 400 wakiwemo madaktari na wagonjwa kama mateka ndani ya hospitali moja huko Mariupol. Naibu meya alisema takriban watu 20,000 waliweza kuondoka katika jiji hilo siku ya Jumanne, kulingana na maafisa wa Ukraine. Ann Romaneko anaishi nje kidogo ya Mariupol, lakini wazazi wake wote wamekwama ndani ya jiji hilo. Alizungumza na BBC kuhusu hali huko.
The last thing I heard from my parents, who are still in Mariupol carrying out air the 8 or 10 hours.
Kitu cha mwisho nilisikia kutoka kwa wazazi wangu ambao bado wamekwama mji wa Mariupol ni kwamba wanajeshi wa Urusi wanaendeleza mashambulizi ya angani kila wakati.
House is 5, 7 degrees Celsius. There is no water, food, no light at all.
Mashambulizi haya yanaendelea kati ya masaa 8 hadi 10.
People are preparing the maybe what was in the houses and cars.
Hali ya kiasi cha baridi kwa sasa ni Celsius kati ya 5 na 7. Hakuna maji, chakula, vifaa vya kudumisha joto wakati wa msimu wa baridi na hakuna umeme.
They are striking houses bombed by Communication is bad in several parts of the city that they are under heavy fire.
Kwa sasa wenyeji wa Mariupol ambao wana magari wameanza kutoroka licha ya hatari iliyoko.
So dangerous that Mariupol in So my parents live in the area where an urban are constantly Russians are constantly shelling residential buildings.
Wale hawana magari wamekwama kabisa. Wanapojaribu kukutana sehemu moja ili wahamishwe, wanajeshi wa Urusi wanawashambulia. Urusi imeangamiza Mariupol yangu. Sikuwahi fikiria kwamba katika karne hii mimi ningekuwa shahidi na mwathiriwa mauaji ya jinai.
The only thing my parents are asking for is peace, not system I would become a witness and a victim of genocide.
Hali siyo hali.
This is a whole catastrophe.
Nayo kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu inasema ina wasiwasi hasa kuhusu kile kinatajwa kuwa hali iliyodorora huko Mariupol, ambapo imeshindwa kutoa misaada kwa makumi ya maelfu ya watu bado ambao wamenaswa. Rais wa shirika hilo amewasili mjini Kiev kwa ziara ya siku 5 nchini Ukraine. Katika video iliyotumwa kwenye mitandao ya kijamii, Bwana Peter Maurer alitoa wito kwa njia rahisi ya kuwafikia raia walio na matatizo. Naye Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amewashukuru mawaziri wakuu wa Poland, Jamhuri ya Czech na Slovenia kwa kusafiri hadi Kiev kukutana naye licha ya mashambulizi kuendelea kutoka vikosi vya Urusi.
Я запрошу усіх друзів України відвідати Київ.
Ninawaalika marafiki wote wa Ukraine kutembea Ukraine. Kweli kuna hatari hapa kwa sababu anga yetu haijafungwa dhidi ya makombora ya Urusi na ndege zao.
Рішення сили ми не отримали, але ви точно знаєте, що погляди світу зараз спрямовані саме на нашу на українців.
Uamuzi wa kuipa nguvu zaidi zana zetu za kivita za angani bado haijafanywa. Hatujapokea ndege, ila macho yote ya ulimwengu yako kwa Ukraine. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko na sisi apokee shukrani, sio kutoka kwetu, bali kwa mataifa mengine pia vile vile.
Тож кожен, хто з нами, отримає вдячність не тільки нашу, але й інших народів світу.
Katika hotuba yake ya video ya hivi punde, Rais Zelensky alisema kwamba kuna ishara nzuri ya mazungumzo yanayoendelea, ila muda zaidi utahitajika.
І працювати кожному на своєму місці.
Kila mtu anapaswa kufanya kazi, wakiwemo wawakilishi wetu, wajumbe wetu katika mazungumzo na Urusi.
Нашим представникам, нашій делегації переговорах з Російською Федерацією. Це важливо, складно, але важливо,
Ni ngumu, ila ni muhimu, kwani kila vita lazima viishe.
Kwa makubaliano.
Війна завершується угодою.
Mikutano inaendelea na nimejulishwa kwamba msimamo wakati huu inaonyesha kwamba kuna mwelekeo, lakini bado muda unahitajika ili maamuzi yatakayofikiwa yawe ni kwa maslahi ya Ukraine.
Зустрічі тривають. Як мені доповідають, позиції на переговорах звучать вже реалістичні. Проте ще необхідний час, щоб рішення були в інтересах саме України.
Ni taarifa yake Ann Ngugi. Lakini wakati hayo yakiendelea huko nchini Ukraine, huyu ni mmoja kati ya wanafunzi wa Kitanzania waliokuwa nchini Ukraine na ameshafanikiwa kurejea Tanzania, na hapa anaelezea madhila waliokumbana nayo mwanzoni mwa vita hiyo kati ya Urusi na Ukraine katika safari yao ya kutoka katika eneo hilo na kutafuta moja kati ya mipaka ya mataifa hayo mawili.
Kilichotufanya tutembee ni kwanza kupata usafiri kuelekea njia ya kuelekea kule Hungary na Poland ilikuwa ni ngumu sana. Usafiri wa kupata wa kuelekea kule, watu madereva teksi walikuwa hawapo willing kutupeleka, na kilichotupa moyo ni ile barua iliyotumwa na serikali kupitia ubalozi wa Tanzania ulioko Russia, ndio tukapata motivation ya kwamba it's safe kupitia hiyo njia pia kwa watu kufika hiyo njia.
Labda sasa Rebeka, hali ilikuwaje njiani, changamoto ambazo mlikutana nazo, na ulikuwa ni umbali mrefu kiasi gani kwa mtu ambaye anakusikiliza?
Ilikuwa ni kama 56 kilometers. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni baridi, ila kilichotusaidia hiyo siku ni kwamba kulikuwa hamna snow ina fall, kulikuwa kuna jua imewaka kidogo, na ilikuwa ni kama kilomita 56 hivi kuelekea huko ambapo tulitakiwa kwenda kukutana na representative wa government yetu ya Tanzania.
Na mlitumia siku ngapi kutembea hizo kilomita zote zaidi ya 50? Mlikuwa mnalala, mnapumzika ama ilikuwaje? Hebu tuambie.
Kwanza safari ilianza kama saa 3 hivi asubuhi, tukaita teksi ya kutusogeza mbele kidogo, akatusogeza, tukamlipa hela, tukamwomba atusaidie kama anaweza kututoa nje ya kijiji hicho tulichokuwepo cha Sumy. Teksi wa kwanza alikataa, wa pili akakubali, akasema tusubiri amwite kakake, akamwita. Kwa hiyo huyo kakake ndio akatubeba, huyo kakake na yeye wakatubeba wote 11 kwenye magari yao, tukapelekwa umbali tuliokubaliana nao nje ya Sumy. Akatushia pale, akasema hawezi kuendelea zaidi ya hapo. Ilikuwa ni kama ametusaidia kama kilomita 16 hivi. Kuanzia hapo tukaanza kutembea, tumetembea karibia kilomita kama 5 hivi, ndio tukakutana na wanajeshi wa Ukraine ambao pia mara ya kwanza walikuwa hawapo willing kutuachia, lakini walipogundua sisi ni wanafunzi wakatuachia tuendelee, wakatusindikiza na wakatuitia gari la kutubeba kutusaidia kutusogeza mbele kidogo, kilomita kama 5 hivi, ikatusogeza ikatushusha pale, tukaendelea tena kwa miguu. Tokea hapo hatukupata usafiri tena mwingine, kila gari tunalopita haikubali, wakidai kwamba huo ni upande wa adui, hawawezi kwenda. Tukaenda kwa miguu mpaka tukafika ile boda ya Urusi. Hapo njiani ndio tulipata sehemu tukala, ilikuwa ni kama ka supermarket kadogo, tukala na tukaendelea kutembea. Tulifika jioni, tulitoka saa 3 asubuhi tukafika jioni.
Na pengine baada ya kufanikiwa kufika labda eneo ambalo mlikuwa mnaenda ambapo ndo mlikuwa mkienda katika uwakilishi wa Tanzania, mlijisikia vipi? Na je, katika kule mlipokuwa mkitembea, mkipita, mkikutana na wanajeshi, mliona kama mngefika mwisho wa safari yenu?
Matumaini yalikuwepo, ila pia uoga ulikuwepo. Sio rahisi kwa kweli, uoga ulikuwepo, ila pia tulikuwa tuna matumaini na tulikuwa tunawasiliana na afisa wa ubalozini huko njiani, tukiwaambia kwamba tumefikia mahali hapa, tunakaribia kufika, ili wawe tayari wameshawa inform wale watu wa boda. Kwanza kufika tu ile boda na kupokelewa na wanajeshi wa Kirusi vizuri, nilipata matumaini.